Ushawahi kusikia kauli ya kusema kuku amekula vifaranga vyake? Kauli hii kuna muda inakuwa kweli. Ushahidi kesi ya mwalimu mkuu kumpa mimba mwanafunzi wake watolewa. Kesi inayomkabili mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kivuleni Joseph Warioba imeendelea katika mahakama ya hakimu mkazi Mkuranga kwa mashahidi wawili wa upande wa ulalamikaji kutoa ushahidi. Kati ya mashahidi ni mwanafunzi mwenyewe anayedaiwa kubakwa na kupewa mimba na mwalimu wake na kusababisha ashindwe kuendelea na masomo huku akiwa darasa la saba. Sasa hii ni moja ya taarifa ambayo inaendelea, lakini mimi nimeona kwamba nikusogezee kupitia hapa Mandai TV kwa sababu Mandai TV ndio sehemu pekee ambako wewe unapata kujifunza ama kujua habari kwa kina zaidi kutoka hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Hakika mambo ni mengi na mengine yanasikitisha zaidi, kwa sababu hebu vuta imagine mwalimu mkuu anaishi na mwanafunzi ambaye anamfundisha. Sasa ni kitu cha namna gani jamani? Vitu vya namna gani hivi? Tunaenda wapi? Wapi tunaelekea? Au ndo wanavyosema mwisho wa dunia mambo yanakuwa ya ajabu ajabu, ndo hivi tuamini. Lakini mimi na wewe hatuna cha ziada kupitia hapa Mandai TV. Mimi nikwambie tu mpaka wakati mwingine, lakini comment yako ni muhimu zaidi kutokana na hili tukio. Wewe umelichukuliaje ama nini ambacho umekiona?